Tuelekee Pwani. Wanakandarasi wanaofanya ujenzi wa miundomsingi katika kaunti ya Lamu wametakiwa kuwapa nafasi za kazi vijana wa kaunti hiyo kwenye ujenzi.
Serikali ya kitaifa inaendeleza miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo ujenzi wa bandari ya Lamu, mradi wa barabara kuu ya Lamu Itu na Garsen, ujenzi wa vivukio au jeti.
Tunawahimiza makontrakta wakienda wajaribu wapatie locals nini kazi, na yeye mtu akipatiwa kazi afanye kazi. Ile investment imefanywa hapa na serikali ni karibu 70 billion.
Serikali iliamua kujenga upya jeti za Lamu baada ya jeti hizo kuharibika. Ni katika jeti ya Mtangawanda iliyoko kisiwa cha Pate. Jeti hii iliharibika Agosti mwaka 2018. Boya lake linalotumiwa na abiria kuingia au kutoka ndani ya boti lilikatika, hali inayosababisha abiria kupata changamoto pindi wanapotaka kuabiri boti zao. Imelazimu baadhi ya wakazi kisiwani humo kukosa kusafiri wakihofia maisha yao.
Kuna mamama karibu watatu wanne hapa walikuwa wana kuteremka kwa zile boti, wakakosea ile feba ambayo tunateremkia. Wengine wanang'ang'ania iondoke imejaa, wengine wanang'ang'ania ikae, mwingine aingie. Sasa ubidi msamba mmoja botini, msamba mmoja kwa maji. Sasa kitambo tutakuwa kwamba aingie hapa boti shaondoka. Sasa ule mamama alianguka siku ile, aliumia, tulimsevu, tulimsaidia.
Hii jeti nataka iharakishwe, maanake kuna changamoto za sio kina mama na wazee wengi wanakuwa ni shida katika usafiri wao, maanake mpaka uingie kwa boti kidogo, uvukishwe uende kwa boti kubwa, lakini itapokuwa tayari itakuwa wewe unatoka kwa boti una land kwa au unashuka kwenye jeti.
Changamoto za kujaa kwa maji ya bahari ndio inayosababisha ujenzi wa jeti hizo kuchukua muda mwingi kukamilika.
Mwisho wa mwaka jana, karibu miezi 6, no, miezi 5, kulikuwa na high tide ambaye planning ilikuwa changamoto, lakini contractor alijitahidi sababu lazima afanye kazi wakati iko low tide.
Sekta ya usafiri katika kaunti ya Lamu inatarajiwa kuimarika zaidi kufuatia ujenzi wa vivukio hivi, ikizingatiwa kuwa asilimia kubwa ya usafiri Lamu hutegemea bahari. Nikiripotia runinga Citizen kutoka eneo la Lamu, jina langu ni Rahma Rashid.